Ukamilike mkutano huu, tulipaswa kukamilisha hatua zote, kuipata kamati ya siasa leo sambamba na katibu mwenezi. Sasa katika mazingira ambayo hatukuyatarajia, kwa sababu sina taarifa yoyote, mkurugenzi wetu wa uchaguzi wa wilaya hii haonekani, hajulikani alipo. Sasa katika hali ya kawaida, yeye ndiyo mtendaji mkuu wa chama chetu, yeye ndiyo mhifadhi wa kanuni na taratibu zote za chama. Kupitia mkutano huu niwaombe radhi kwa hiki ambacho kimejitokeza. Tutawatangazia tena siku tutakapowajulisha. Mkurugenzi wa uchaguzi hayupo, msimamizi wa uchaguzi yeye kamaliza kazi yake. Sasa nani atasimamia uchaguzi huu? Mhifadhi wa kanuni na taratibu hayupo. Otherwise tungekuwa tumeshauriana, angeweza kukaimisha, lingewezekana. Ndio maana nawaomba radhi sana, na nafahamu wengi mmepoteza muda mwingi mkisubiri matokeo ya mwenyekiti, lakini vile vile mkisubiri matokeo ya kuweza kupata kamati ya siasa na mwenezi. Ahadi yangu kwenu, litafanyika hili haraka iwezekanavyo.
Hatufai huyo.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mkutano huu na uahirisha mpaka tena Mungu atakapotujalia na tukio kama hili. Niwaombee kila laheri, Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Emmanuel Zakaria Mwanizi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Mwanza. Niko hapa muda ambako wa saa 9 karibu na dakika 20 hapa ambao tulikuwa tunaendelea na uchaguzi. Siku ya leo ilikuwa ni siku maalum sana kulingana na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni siku ya uchaguzi kuanzia viongozi na kamati zote za wilaya. Lakini tumemaliza kupiga kamati zote za wajumbe, wawakilishi taifa, mikoa na wanaoingia halmashauri kuu ya wilaya. Na baada ya hapo tunashangaa mkutano unafungwa na kusema tumeahirisha. Tunashindwa kuelewa kwa sababu tulikuwa tunasubiri watu wengi walioko hapa wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba uchaguzi kamati zote zinachaguliwa, ikiwepo na kamati ya siasa, wajumbe wake, katibu wa itikadi na uenezi aweze kuchaguliwa. Na watu walikuwa wakisubiri hayo kwamba waweze kumaliza uchaguzi. Lakini kwa kutokufahamu tunashangaa mwenyekiti anatangaza kwamba uchaguzi tutafanya siku nyingine. Kwa hiyo watu imewaletea usumbufu sana. Kwanza kuna gharama ambazo zilizofanyika. Maandalizi ya maeneo haya kwenye ofisi yetu ya wilaya Sengerema yana siku 5 watu hawalali wanaandaa. Walikuwa wacha wamesafisha na mambo mbalimbali, wameshughulika sana. Na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema ameshughulika sana. Kwa hiyo tumetumia gharama kubwa sana kufanikisha jambo hili liweze kukamilika vizuri. Lakini kilichotokea tunashangaa sana na watu wote wanasikitika sana. Sasa wanajiuliza wengine waende wapi, magari mengine yameenda, sasa wanaanza kusumbuka, watu wanatabika. Kwa kweli ni adha kubwa imejitokeza kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilayani Sengerema. Tunaomba vyombo vinavyohusika tuangalie. Lakini tunachoelezwa nini? Tunaelezwa katibu wa wilaya ameondoka. Ameondoka bila kutoa taarifa aina yoyote. Je, amedharau kikao hiki cha CCM katika mkutano mkuu wa uchaguzi au amefanya nini? Kwa sababu yeye ni mtu mzima na akili timamu. Kama ingekuwa amezidiwa ingetoa taarifa. Bahati nzuri hapa kulikuwa na katibu wa UWT wa wilaya. Hapa kulikuwa na katibu wa UVCCM wa wilaya. Kulikuwa na viongozi mbalimbali hapa wa ulinzi na usalama walikuwepo, lakini hakuna taarifa yote iliyotolewa. Kwa hiyo watu wamepata na mshangazo. Tunajiuliza hii CCM kwa wilaya Sengerema inaendeshwa kwa remote na kwa mtu anavyotaka au namna gani? Naomba wanaohusika waangalie katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kikao kikubwa kama namna hii, kuna mtu anaweza kakiahirisha hivi hivi pasipokuwa na mawasiliano yoyote. Hili tumeshangaa na wana CCM wote tumeshangaa. Hayo ndio mawazo yangu, ni usumbufu na ni uvunjaji wa kanuni na katiba, lakini vile vile ni kuharibu mawazo ya watu wana CCM. Hivi ni kuwaletea mawazo mengine kabisa ambao wanaweza wakaichukia CCM au mambo mengine au kufikiri vitu vingine ambavyo vilikuwa nje kabisa ya mawazo yao kwa jambo kama hili.
Naitwa Robert Daudi, Nimetokea kata ya Bupandwamera, jimbo la Buchosa.
Ndio, katika hali isiyokuwa kawaida, ghafla uchaguzi wa katibu mwenezi umeahirishwa kwa kile kinachodaiwa mkurugenzi wa uchaguzi haonekani.
Swala hilo kwa ufupi limetuasili kwa sababu tumekuja kukamilisha uongozi likiwemo na swala la mwenezi, lakini ghafla tumeambiwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa wilaya hayupo. Sisi kama wajumbe limetuasili, tumepoteza muda wetu, pia tumepoteza gharama zetu, pili mpaka sasa hatujapata usafiri wa kuturudisha kwenda nyumbani, na tunaambiwa tena turudi mara ya pili kuja kufanya tena uchaguzi. Ni usumbufu kama uzembe wa kazi.
Na nini ambacho ungependekeza pengine litazamwe kisheria, kikanuni, kitaratibu huko kwenye CCM?
Kwa kuwa tumepata mwenyekiti mpya, hili alifanyie kazi. Ni swala liko chini yake, ataona afanyeje. Maana sisi tunamtegemea mwenyekiti wetu.
Naitwa nani?
Naitwa Mr. Emmanuel, katibu wa CCM kata ya Kazunzu.
Ndio, limeathiri kwa namna gani hili?
Hili kwa namna fulani limetuathiri mpaka sasa hivi unavyoona na presha kubwa sana, kwa sababu utaratibu wa katiba na kanuni kwamba uchaguzi ufanyike na ukamilike kwa wakati, lakini cha ajabu kwamba mkurugenzi wa uchaguzi na ndio msimamizi wa katiba kuonekana ghafla anapotea kwenye eneo la ukumbi la uchaguzi, kwa kweli ni jambo ambalo limesikitisha sana, na yeye ndio msimamizi wa utaratibu wote wa chama. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hapa tulipo hatuna namna, tunawaza tufanyeje. Mwenyekiti amechaguliwa bado ndo mpya, na hatujui tunaweza kusafirije sasa hivi usiku, hamna magari, lakini hatujui tutalala wapi mpaka sasa hivi unavyotuona hapa tulipo, hatuna shuka, hatuna namna tunaweza kuishije, hatuna nauli kwa usiku huu. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, na mimi ninachofikiria kuomba kwamba uongozi uliochaguliwa uone ni namna gani ambavyo wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wanavyoteseka kwa ajili ya kutimiza matakwa yao na haki yao ya msingi, maana haijatimia. Hayo ndio maoni yangu, na hapo nilipo kwa kweli ninasikitika na kidogo machozi yanataka kutoka kwa sababu ya machungu nilionayo kwamba nimezuiwa kutimiza matakwa yangu ya kikanuni.
Na